Kwa hiyo cha kwanza lazima uamini kwamba Simba ilipambana msimu uliopita, lakini pia zimekuwepo story nyingi sana ambazo zimekuwa zinazungumzwa na watu wengi kuhusiana na klabu ya Simba. Na hili naweza nikalizungumza kwa kiasi kubwa kwa sababu ni story ambao zimekuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kwanza lazima uizungumzie Simba msimu uliopita, msimu wa 2024 2025, lakini pia unajaribu kuizungumzia Simba ijayo ya mwaka 2025 2026, I mean msimu wa 2025 2026. Hapa ndo kuna utata kwa sababu watu wengi wamekuwa wanazungumza kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba ya msimu uliopita 2024 2025 ilikuwa tofauti kwa kiasi kubwa. Kuna wachezaji ambao maybe walikuwa na uwezo mkubwa, watu kama kina Musa Pini kama goalkeeper bora, goalkeeper ambaye ana exposure ya hali ya juu, lakini Shomize Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pia wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lazima urespect kile kitu ambacho wamekuwa nakifanya. Wote wakina Valentino Ouma, lakini pia wakina Kijiri ambao walikuwepo ndani ya Simba, wakina Chefondo Malone, Fabrice Ngoma kwenye eneo la katikati, Mavambo Deborah Fernandez ambaye alimba kwa kiasi kubwa, Augustine Okejepha, ni wachezaji wazuri sana ambao unaweza ukaweka kwenye vile viwango vya kimataifa kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao walikuwa nao. Wote wakina Elie Mpanzu, wakina Jean Charles Ahoua, lakini ni kikosi ambacho au ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji wengi ambao ilikuwa inajaribu kutafuta ile chemistry team. Ni kama klabu ya Chelsea namna ambavyo ilikuwa na wachezaji wengi, lakini this time around ambao tunazungumza ni kama project ambayo imeanza kuwalipa. Wamechukua conference final, wamechukua pale, wakachukua pia FIFA World Club 2025. Kwa hiyo ni kama Simba walitakiwa kuweza kukaa chini kuweza kujua kitu gani ambacho wanakifanya, lakini pia usajili mkubwa sana ambao umekuwa nafikiri ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa inaangusha sana uongozi wa Simba, inaangusha sana mashabiki wa Simba, inaangusha sana wanachama wa Simba, kwa sababu nazungumzia kuhusiana na usajili ambao maybe Simba imekuwa kama changamoto kwa kiasi kikubwa, naweza nikazungumza kitu kama hicho, kwa sababu kila msimu wamekuwa mashabiki wanaaminishwa, wanachama wanaaminishwa kwamba kuna wachezaji ambao wanaweza kaja Simba Sports Club, lakini bado hatuwaoni. Mfano mdogo ni mfano kama yule Shiza Robi Manzoki ambaye alikuwa anatajwa kwa kiasi kubwa kwamba anaweza akajiunga na Simba Sports Club, lakini pia wachezaji wengi wakina Victor Adebayo wengi ambao wamekuwa na uhusiano na Simba Sports Club, lakini pia hatuwaoni wakiwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo msimu wa 2025 2026 kwangu mimi, to be honest, nafikiri Simba inaweza ikawa tofauti kabisa na ile Simba ambao watu wengi walikuwa wanajaribu kuitengenezea maybe kama sintofahamu kwa kiasi kubwa, misunderstanding ambayo tumekuwa tunaizungumza, kwa sababu ukijaribu mpaka sasa hivi thank you ambayo wameshaitoa Kevin Kijiri, mpaka sasa hivi Simba yupo, wameshampa ule mkono wa kwaheri ambao tunasema kwamba ni thank you, lakini pia Fabrice Wamba Ngoma pia kiungo bora kabisa midfielder ambaye ameonekana kuwa sababu ameshatolewa ule mkono wa kwaheri ambao tunasema kwamba ni thank you. Lakini pia inabidi ukiachana mtu kama Kevin Kijiri, Fabrice Wamba Ngoma, kuna wachezaji wengine sana ambao wameshapewa thank you, mtu kama Omari ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Mashujaa Football, lakini pia wachezaji wengine wakina maybe mtu kama Augustine Okejepha, kiungo bora kabisa ambaye alionekana kuwa sababu kwenye eneo la katikati na mwenyewe pia ameshapewa thank you. Lakini pia ambaye anataja mwingine kwa mfano kama mtu Deborah Fernandez Mavambo ambaye mpaka sasa hivi anataja. Lakini pia ukiachana wale wachezaji ambao Simba ameshapewa thank you au mkono wa kwaheri asante ambao tumekuwa tunazungumza kwenye football, bado kuna maingizo mengine ambayo Simba wanahitaji waweze kukamilisha kwa kiasi kubwa ili waweze kujua kitu gani ambacho wanaweza wakaprove, kwa sababu ukijaribu kuangalia malengo ambayo Simba wanayo ni malengo makubwa, malengo maybe ya kuweza kuchukua ubingwa hata wa CAF Champions League ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu kama mwaka 1978 walifika katika hatua ya nusu finali, of course it can be possible kwenye issue nzima kuweza kuchukua ubingwa wa CAF Champions League au klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia NBC Premier League tunasema kwamba local dominant kwenye ligi ya NBC, vikombe vya ndani inabidi waweze kuvitoa kwa kiasi kubwa kama misimu mitano iliyopita kulingana na ule ubora ambao walikuwa wanaonesha. Lakini pia ukijaribu kuangalia NBC Premier League kama wana malengo makubwa inabidi waichukue. Kitu kingine ni kombe la ndani ambao tunazungumza maybe CRDB Federation, na hicho ni kitu ambacho bado na wenyewe wanakiangalia kama sehemu ya kuweza kuchukua ubingwa pia kuendeleza ule dominant ambao walikuwa nao maybe misimu sita, misimu mitano iliyopita ya nyuma. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Simba kuweza kuonesha ule ubora au kurejesha ule ubora, lakini ule ubora ambao unaurejeshaje?
Unaurejesha kulingana na wachezaji ambao utawasajili msimu wa 2025 2026. Ukijaribu kuona wachezaji ambao wameshapewa mkono wa kwaheri au thank you ni wachezaji wengi, lakini bado unahitaji wachezaji wengine ambao inabidi walete kwenye club waweze kupambana au kuipambania thamani ya jezi ya timu husika, kuipambania ile fighting spirit ambayo tumekuwa tunaizungumza, ni kitu ambacho inabidi wakifanye. Kwa hiyo cha kwanza ni usajili ambao unatajwa kwa kiasi kubwa, maybe wanahusishwa mtu kama Mabururu pia ambaye anacheza katika klabu ya Al Hilal, lakini pia wachezaji wengi sana ambao wanatajwa, Faisal Salum Abdalla Fei Toto pia na mwenyewe alikuwa anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kulingana na ule ubora ambao ulikuwepo. Tunafahamu Faisal ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa, kwa hiyo unakuwa ni mchezaji ambaye ana asilimia kubwa sana ya kuweza kuipa Simba kama viongozi wakifanikiwa kuleta wale wachezaji ambao ni tishio barani Afrika, basi unaona kwamba Simba ina asilimia kubwa ya kuweza kuchukua vikombe. Kwa hiyo wachezaji ambao wanahusishwa kwenda Simba, of course ni wachezaji wengi sana ambao unaona kwamba wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupambana, lakini pia goalkeeper wa timu ya JKT pia na mwenyewe anahusishwa kwenda Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, bado naiona nafasi ya Simba kuweza kupambana msimu huu wa 2025 2026 kuweza kurejesha ule ufalme ambao maybe walikuwa nao kwenye ile misimu minne, misimu mitano, misimu sita iliyopita ya nyuma, kulingana na maybe ile fighting spirit ya wachezaji ambao walikuwa nao wanaipambania, watu kama kina Clatous Chota Chama, wakina Luis Jose Miquissone ambao alikuwa na uwezo mkubwa, vitu gani ambavyo alikuwa anafanya ndani ya kiwanja, unaona kwamba yes, wanastahili kupewa pongezi kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao umekuwepo. Kwa hiyo kwa nafasi ya Simba sina wasiwasi, lazima uheshimu kile kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Lakini sakata la Elie Mpanzu bado naona ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuweza kusalia ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu tunaamini kwamba usajili mzuri duniani kote ni kuweza kuwabakisha wale wachezaji ambao maybe unakuwa nao msimu uliopita, lakini pia unawabakiza na unaendelea kuwa nao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini tusubirie Fortune ni kitu ambacho kinaweza kubadilika katika upande wa Simba, lakini pia na upande wa management fan base pia wakikaa chini kuweza kuelewana kwa haya matatizo ambayo maybe yamekuwepo, sintofahamu ambayo imekuwepo. Nafikiri ni moja kati ya timu ambayo inaweza ikatengeneza big wonders kwa kiasi kubwa, au ikatengeneza maybe ufalme kwa kiasi kubwa, maajabu kwa kiasi kubwa, ikaweza kuleta hata ubingwa wa CAF Champions League au klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah.